Karibu, ina maana hujalala tu?
Ndiyo, sijalala. Kwa nini sasa? Na mimi najua sasa hivi unatakiwa uwe na mume. Si zamu yako wewe. Huwezi amini mke mkubwa, mpaka sasa hivi mume wetu hajarudi nyumbani. Nini? Unamaanisha nini kwamba hajarudi nyumbani? Ndiyo, hajarudi. Nimemsubiri sebuleni mpaka sasa hivi sijamuona. Sijui unanielewa? We, una uhakika unachokisema lakini wewe au yupo kwa Zai? Umemwangalia kwa Zai? Mke mkubwa, kwa Zai hayupo jamani, nimemwangalia. Nimejifanya kama naenda kumuomba Zai chaja, hayupo. Sijui unanielewa? Na Zai amelala mapema kweli. Na nimeenda kuhakikisha pia hayupo. Hajarudi. Mungu wangu, mume wetu atakuwa amepatwa na nini jamani? Unajua umenishtua sana. Kwanza nitoke nje maana nasikia ni joto. Ndio maana nimekuja huku kwako unielezee mke mkubwa. Maana mwenzetu wewe kidogo una uzoefu. Before mwanaume alikuwa anachelewa au? Usikute labda ilikuwa ni kawaida yake kulala nje. Sisi wengine hatujui, tunahangaika tu. Labda mwenzetu utuambie wewe una uzoefu naye. Yaani unavyoongea hivyo unazidi kunichanganya. Yaani unanichanganya kabisa. Yaani hata sikuelewi unaongea nini bwana. Nipishe, twende zetu huko sebuleni sijui nje tukamtafute. Kuna nini tena jamani? Mbona mnanisumbua? Mimi nilikuwa nimeshalala. Nini? Hayupo huku. Hajarudi? Hey, nije kwanza huko nje. Tumuona acha tukuite wewe, maana wewe ni mzee wa madawa, uchawi, uganga. Inawezekana umemroga mume wetu amepotea njia, sijui tena nyumbani. Amekupigia simu au? Maana mimi nampigia simu yake hata hapokei. Hivi wewe utabadilika lini lakini? Hayo ni maneno gani ya kuniambia kwenye wakati kama huu ambao hatumuoni mume wetu? Haya. Bora yangu mimi mchawi. Ngoja nikalale zangu. Tena msinisumbue. Nenda kalale. Kwani anajua kwamba ni mchawi? Unamloga mume wetu. Kutwa kwa waganga, wewe nenda kalale bwana, tushakuzoea. Kwanza mwanaume mwenyewe umpendi. Huna uchungu naye, ungekuwa na uchungu naye usingesema hivyo. Unaona? Hapo umefuata tu pesa. Hivi unaongea nini lakini wewe? Yaani hujui hata uongealo. Yaani nakuonea huruma bure. Haya. Wewe ambao unamtegemea Bwana, kaa hapo umsubiri aje. Na hivi ni zamu yako kulala naye, ndio maana una hasira, unatukurupua wengine tuna usingizi, tumechoka, tunahitaji kulala jamani, hebu nipisheni. Mke mkubwa, umemsikia? Umemsikia Zai? Lakini kila siku nakwambia, umesikia mwenyewe. Hivi nyie kwenye wakati kama huu mnabishana eh? Mimi mwenyewe nampigia hapa simu yake hapokei. Nyie mmekazana tu kubishana, hamjui mmepata matatizo gani? Yaani mnajibizana tu pumbavu. Lakini mke mkubwa, nilikuwa tunataka nikuonyeshe Zai ni mtu aina gani. Hajali, na ni kweli. Yule rafiki yake alikuwa sahihi. Aliongea kila kitu kuhusu Zai. Na mimi namuona ni kweli kabisa. Hivi nyie mtaacha lini kubishana upumbavu? Na mnabishana nini? Sasa hivi tupo kwenye matatizo bado ndo tuungane, lakini nyie mnafanya kubishana. Mimi naona sasa hivi kila mtu amevurugwa hapa, hamna mtu ambaye yuko sawa. Mimi ngoja niende huko nje nikamsubiri. Au unasemaje mke mkubwa? Sawa, maana sasa hivi ni usiku sana. Mimi nitakaa hapa hapa nimsubiri. Kutoka kwenda huko nje sasa hivi ni uongo. Tumsubiri pakikucha asubuhi, kama hajarudi tukamtafute, au unasemaje? Sawa, nimekuelewa, lakini mimi nangoja nitoke kwanza nje nikamwangalie. Mke mkubwa, amka, mume wako yuko nje anaingia. Oh, saa ngapi kwani sasa hivi? Maana nimelala hapa. Saa 10.
Alfajiri. Huyo nimemwacha hapa mlangoni anakuja. Mzima, hajanywa hata pombe, hajaumia popote. Haya, ngoja aingie, umuulize mume wako alikuwa wapi, maana mimi nishachoka. Mume wangu, mbona unatuweka macho namna hii? Ulikuwepo wapi? Nakupigia simu zangu upokee kabisa. Wake zangu, samahani sana, yaani nilipata dharura, unajua. Kulikuwa kuna mzigo umeingia bandarini, kwa hiyo ikabidi niende nikaufuatilie, ndo ulichelewa kweli, ndo umetoka muda huu. Si ungepokea hata simu jamani? Umetuweka na wasiwasi, hatujalala. Kuna mambo mabaya huko nje mume wangu. Hivi mke mkubwa, naona amini. Hey. Unamwamini huyo? Mwanaume asili huyu. Muone alivyo muongo. Mzigo gani? Punguza jazba. Mume wetu ametoka kazini amechoka. Wacha makelele bwana. Yaani wewe, huo polepole wako na uzumbukuku wako na umefanya mpaka leo tumo ndani watatu. Sasa mimi sitakubali, nakwambia. Leo kitaumana, atanieleza alikuwa wapi. Siwezi kukubali. Eh? Alikuwa kazi gani? Eti sijui huyu anakudanganya na unamwamini. Hey. Kwa sasa hivi sihitaji kulala na mtu yote chumbani, maana nimechoka sana. Umemsikia? Amechoka mwenzio. Sasa mimi sitaki kujua aliyekuchosha anihusu. Na mimi nataka unichoshe. Sijui unanielewa? Sasa leo ndo nitajua kama kweli ulikuwa bandarini au ulikuwa wapi.